Nimependa staili yake. Nimependa staili yake kwa sababu mara nyingi ukienda sehemu za kujistiri, mwana mama ndo anabebaga kipochi ndani yake kinakuwa kina mafuta. Mwanaume yeye asili yake anachukua wallet tunaka mfukoni. Umkute mwanaume anaenda kuingia kwenye sehemu ya nani kujistiri, yuko na mwenzie, yuko na ndio maana nakwambiaje, yule kabebeba sana sababu kazi yake anajua, na ndio maana kabeba ile sana.
Sasa hizo ni zana pia.
Na ndio maana mimi nakupa mfano, yani kwa watu wa mjini, labda watu wengine hawajui. Ukitoka na mpenzi wako anaobeba kipochi, mpenzi wako, kile kipochi kifungua ndani, utakuta kuna tishu, kuna mafuta, kuna kila kitu. Mwanaume asili yake wallet. Sasa leo nimeshangaa mwanaume anabeba mafuta, nimestuka.
Vitendea kazi.
Anabeba yeye. Basi mtihani na msiba. Wallahi lazima mtihani.
Ilikuwa sahihi.
Na mtihani hawezi, yani ukiona mtu kabeba mafuta huyo ana urakini, ana ulaki, ana shida. Mwanaume huwezi kutembea na mafuta bwana, unatembea na mafuta vipi? Mwanamke kwenye pochi ndo anabeba mafuta. Sasa yeye kama kahamia huko, mimi sisemi kama yeye ndo huko, kama kahamia huko katika staili ya kwenda kubeba mafuta. Do, basi mtihani. Mwenyezi Mungu amnusuru inshallah.
Ilikuwa sahihi kwa Simba, mashabiki wa Simba kufanya kitendo kama vile kwenye eneo la Young Africans.
Mazingira yanaruhusu. Mazingira yanaruhusu. Leo dada, uweze kwenda pale klabu ya Simba au pale shule ya Uhuru ukasimama ukakojoa, utakamatwa. Kwa nini mwenyewe utaona aibu. Jangwani hata leo dada, wewe vizia tu, nenda kakae kama masaa matatu hivi au hata lisali moja. Utamwona mtu tu mkojo amembana, ataenda pembeni atakojoa, kwa sababu kuna maeneo ya shughuli hiyo, kutokana na mazingira waliokuwa nayo. Wasafishe maeneo yao machafu. Na ndio maana watu wakatenga kitengo maalum cha kwenda kuchimba dawa, na niwaambie wale sehemu maalum.
Kile kilikuwa kitengo.
Kama unavyoona ukisafiri unatangaziwa na dereva au kondakta. Sasa tunasimama Mombo kula na kuchimba dawa. Pale ndio ilikuwa sehemu yao kuchimba dawa, na ni sehemu maalum, na kweli jambo letu la kuchimba dawa limeenda vizuri. Tuseme tu kila kitu kimeenda kama vile kilivyopangwa.
Na usemi toka juu kwa msemaji
Yeye kasema kuchimba dawa. Sasa dawa ile inategemea, kuna wengine nasikia wamechimba majani pale, kuna miti miti kwa sababu ya vidonda vya tumbo na nini, wamechimba chimba pale dawa, watu wamechimba, wengine wamechimba dawa zao wenyewe wanazojua wao, kila mtu kachimba dawa anajua yeye. Lakini jambo letu la kuchimba dawa Jangwani lilienda vizuri, na niwapongeze waliochimba, wameendesha zoezi lile kwa 100%, tuseme limeenda vizuri. Lakini nimesikia mikwala ya babu Kipepeo, Kipepeo si Kipepeo.
Kipepeo. Mzee wa Young Africans.
Kwanza turudishie hela yetu ya mechi ya Azam na Simba. Kipepeo aliwaongopea Azam wagandiane na wao watawasaidia na Azam atakuwa bingwa. Arudishe mzigo, sababu goli walotengeneza kweli lilikuwa la Azam, lakini Azam wanafunga wapi? Mganga alisahau.
Alisahau.
Goli kafunga kwetu, kafunga kwao. Yaani lile goli lilikuwa la Azam. Na kweli kuna sehemu alipatia. Ila ajue kwamba sisi wakulungwa Kipepeo. Asiongeongee tu, sisi wakulungwa. Lile goli tumelibadilisha sasa. Aliyefunga ni Azam lakini kafunga kwetu. Kazi mzuri, kazi mzuri ya Kipepeo. Azam wakadai hela yao. Kipepeo shughuli yake ndogo sana, hawezi. Leo naona anatisha.
Wakati wakitaka mzee mmoja hivi ajiuzuru pale Simba.
Ukiwachukiza watu kila mtu anafanya analojua yeye. Kwa sababu ile sio uvunjishaji wa amani. Uvunjishaji wa amani wangerusha mabomu, wangekuwa na mapanga na visu, hamna. Lakini kitu kutoka mwilini hakina madhara. Watu wamefanya shughuli yao, shughuli imekamilika. Naona leo ile tumapa kazi ya kwenda kuzoa, wanazoa wenyewe. Wametupa siku tatu, la sivyo watazoa, wamesema. Basi hizo siku tatu ipite waende wakazoe.
Piga dua.
Basi waende wakapige inshallah. Kama dua ya kutuombea tufungwe imeshindikana, utaenda kuombea kila mtu alipotokea anajua mwenyewe. Aende kuomba hiyo dua.
Siku tatu mmepewa.
Atazoa yeye yule babu.
Yatawatokea pia.
Atazoa yeye na hamna kitu kitakachotokea chochote kile. Kama aliwaahidi Azam kwa 100% kwamba makombe tunaenda kugawana, mwisho wa siku wa Azam kabaki patupu, basi aende kuomba dua na hili inshallah. Sisi tunamtakia kila laheri babu yetu Kipepeo, Mwenyezi Mungu amjalie dua yake, Mwenyezi Mungu aipokee inshallah.
Tarehe 8 ya Jumatano tuko hapa kuzungumza yale yote yanayohusiana na michezo. Shabani, kwema?
Naam, kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa.
Kila kitu kimeenda.
Kwanza heri ya kumbukizi ya kuzaliwa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeongeza mwaka mwingine, niseme alhamdulillah, na nimeongeza mwaka nikiwa na furaha ya timu yangu ya Simba kuchukua kombe la CRDB Federation.
CRDB.
Nimefurahi zaidi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa afya tele na niko vizuri. Nashukuru kila kitu kinaenda vizuri.
Kwanza pia hongereni pia kwa paredi la kihistoria, ukizingatia paredi lilichagizwa zaidi na gari mbili za Ereza. Wengi hawakuamini macho yao, lakini ndicho ambacho kilitokea siku hiyo ya paredi, na mambo yalikuwa mengi kwelikweli siku hiyo.
Tunashukuru Mungu. Ukizungumzia kitu chochote chenye furaha kwenye nchi hii kuhusu mpira, basi kiko Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeendeleza rekodi zetu ambazo tulishazifanya huko nyuma, na hata lile la juzi nadhani katika mwendelezo tu wa rekodi zetu, lakini kuna watu watakujitahidi kuvunja hizo rekodi, lakini mimi niwaambie kuvunja rekodi za Simba kwenye mambo kama yale ni ngumu sana. Wafanye kazi sana, kwa sababu Simba sio watu wa kununuliwa au kupewa pewa vitu ovyo. Na ndio maana unakuta hata likipigwa la mgambo watu wanaenda kwa wakati. Nadhani umeona mwenyewe baada ya mechi kuisha saa 1 kasoro, msemaji akazungumza kwenye saa mbili mbili, saa 1:30, saa 4 asubuhi watu wamejaa airport na kama vile wameambiwa, na ilikuwa hakuna supu ya bure, hakuna kitu chochote cha bure, lakini watu wamejitolea na hamna magari kupeleka kwenye matawi, lakini kila mtu kajitolea mwenyewe, na wana Simba kwa mahaba na klabu yao. Nadhani kila mtu ameona, haina haja ya kuzungumza. Hata kama kuna watu wanatengenezwa pembeni waende kuzungumza kwa kukandia kwamba paredi gani sijui hivi na hivi, lakini sisi tuwaambie, sisi tulijua wao wanafanya mchaka mchaka chinja, ila paredi tutafanya Simba, na hilo limejidhihirisha sio kwa maneno ya kupamba mdomoni, lakini kwa macho ya watu kuona. Mwenye akili timamu kaona, labda mwandazimu na ndo ambaye hajaona kwamba paredi la Simba hawezi kufananisha na paredi la timu nyingine yoyote.
Lakini mmeacha taharuki kubwa, na ukizingatia sasa hivi tunaona hata msemaji wa klabu ya Young Africans ameanza kutembea na mafuta kwa ajili ya watu ambao walifanya yaliyotokea pale Jangwani.
Nimependa staili yake. Nimependa staili yake kwa sababu mara nyingi ukienda sehemu za kujistiri, mwana mama ndo anabebaga kipochi ndani yake kinakuwa kina mafuta. Mwanaume yeye asili yake anachukua wallet tunaka mfukoni. Umkute mwanaume anaenda kuingia kwenye sehemu ya nani kujistiri, yuko na mwenzie, yuko na, ndio maana nakwambiaje, yule kabebeba sana sababu kazi yake anajua, na ndio maana kabeba ile sana.
Sema hizo ni zana kwa
Na ndio maana mimi nakupa mfano, yani kwa watu wa mjini, labda watu wengine hawajui. Ukitoka na mpenzi wako anaobeba kipochi, mpenzi wako, kile kipochi kifungua ndani, utakuta kuna tishu, kuna mafuta, kuna kila kitu. Mwanaume asili yake wallet. Sasa leo nimeshangaa mwanaume anabeba mafuta, nimestuka.
vitendea kazi.
Anabeba yeye. Basi mtihani na msiba. Wallahi lazima mtihani.
Ilikuwa sahihi.
Na mtihani hawezi, yani ukiona mtu kabeba mafuta huyo ana urakini, ana ulaki, ana shida. Mwanaume huwezi kutembea na mafuta bwana, unatembea na mafuta vipi?
Na
With the outside of his boot, it's